Mimi bwana, gari inaga shida, gari haina shida. Mimi binafsi na gari haina shida.
Ina muda gani gari pale?
Gari ina miaka zaidi ya 3.
Sasa si ni kama tangu umepewa na uliamua bwana hii kae mbali, mimi sitaki nisogelee.
Hamna, gari haina shida. Gari haina shida kwa sababu ni maisha, sisi mtu za maisha ukiamua. Gari yako haina shida yote.
Unatembelea kwa amani tu.
Kaa kwa amani kabisa.
Miaka 3 gereji gari kwa limeshindwa kuitengeneza mkali.
Miaka mitatu.
Na boxer kama ulivyosema ina hela, hela unaipata unashindwa kutengeneza hiyo gari, naona iogopa gari.
Hapana, magari si yako mengi, magari yako mengi, lakini ni gari yangu, ni gari ambayo naipenda sana. Sio ni gari ambayo nailinda kweli kweli, sitaki kutembelea mara kwa mara kwa sababu itaharibika, lakini ni gari ambayo naipenda kweli kweli. BMW ni gari ambayo katika maisha ya kawaida ni luxury car, ni gari ambayo katika maisha ya kawaida hata ningepambana kiasi gani, ningechekesha kiasi gani, singeweza kumiliki BMW X5. Kwa sababu ile gari ni kali zaidi ya Range unayoona, ni kali kweli kweli.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Tufahamu kitu kimoja. Mkali wenu ulizawadiwa gari na wewe, ulizawadiwa gari na wewe aina ya BMW.
X5.
Tuliona umetoka nayo Arusha, ukaja nayo Dar es Salaam, ukaenda kuipaki nyumbani kwako pale Goba. Gari yako ambayo ulipewa na Nabii Mkuu iko wapi?
Gari yangu
Mbona umecheka? Ama kuna chochote kimetokea? Ama kuna chochote kimetokea?
swali gumu hili. Yaani swali gumu sana.
Swali gumu kivipi? Tufahamu gari ambayo ulipewa, gari uliopewa na Nabii Mkuu iko wapi mkali wenu?
PTV Tanzania. Mimi gari yangu bwana ipo gereji hapa, nitoka hapa naenda gereji hapo, ukitaka kwenda kuiona PTV nitakupa fursa kuiona. Gari yangu ipo gereji hapo. Gari bwana, unajua gari ni kama binadamu. Sometimes tunaumwa, tunaenda hospitali, tuna nini. Gari yangu ipo gereji. Kitu kitendo ambacho mpaka nacheka, kwa nini nacheka? Kwa sababu wakati Goodluck anachoma gari moto, alafu gari langu lipo kwenye majanga, kwa hiyo ni nguvu gari langu zima ningepatembea nalo watu walione. Lakini sasa nakosa nguvu kwa sababu gari yangu lipo gereji. Lakini siteleki na hilo kwa sababu ni gari langu. Ikitokea hata kama nimeliuza au nimelifanyaje au nimeonga, ni gari langu. Au kuchoma sio.
Au umechoma.
Unajua kitendo cha kuchoma. Unajua gari hata tulivyokuwa tunapewa. Goodluck alivyopewa na GeorDavie alisema ni gari yako mali yako.
Alimwambia Nabii Mkuu.
Alimwambia. GeorDavie alivyompa mchungaji Mashimo ni gari yake, anampa na ni gari yake. Hususan alivyonipa mimi. Alisema hili ni gari yako, hakuna mtu yote anaweza kukuuliza, kafanya unavyojijulia wewe. Ni gari yangu. Lakini sasa kafanya unavyojua sio kufanya negative. Yaani siwezi gari lile unavyojua nikaanza kuwa na madem za kwenye gari lile alafu na shuti na bang, nitakuwa sipo sawa.
Bengi.
Lakini maisha yakinipiga, kakangu, maisha yamenipiga kuliko leo mamangu anaumwa au ndugu yangu kapata ajali au anataka kuoa, tunafanyaje ndugu yangu? Tuna uwezo wa kuuza lile gari tukafanya mambo mengine. Hiyo nina mamlaka nayo kwa sababu ni gari yangu. Gari yangu. Alafu baba nitaambia baba sasa si gari sina, limekuwaje? Nimeuza lile wewe. Ni gari yangu, lakini siwezi kuchoma moto.
Sawa.
Kwa sababu kuchoma moto ni uharibifu. Yaani ile gari unaweza kutumia kwenye kufanya maendeleo zaidi na sio kuharibu. Kwa sababu nikiliuza, nikimpa ndugu yangu labda ana shida, labda anaumwa, kama nilivyouza Brevis, mzee Makusa alikuwa anauza figo kipindi kile, mzee Makusa nikauza Brevis, nikampa kama milioni kadhaa, ajitetee shida zake, nifanya jambo jema.
Sawa. Labda kuna vitu ambavyo vilitokea baada ya mkali wenu kupewa gari. Uliona labda kuna kama wingu wingu hivi kwenye maisha yako, kama labda uliona dalili dalili hivi za kwamba kuna vitu labda kama vinapungua hivi baada ya kupewa gari.
Wingu. Mna mimi sijawahi kuona.
Hujawahi kuona dalili kwamba kuna vitu kama vina heng heng.
Kwa nini maki?
Yaani vina heng heng kwamba baada ya kupewa gari nahisi kama kuna vitu kama yani kama ubongo unacheza hivi.
Hapana, hiyo mimi sitaki. Yaani hilo mimi sitaki kuamini na wala siamini. Yaani wala siamini kwamba eti kwa hiyo niseme eti GeorDavie ni, yani niseme kwamba eti GeorDavie sasa ni mtu ambaye akikupa kitu anachukua maisha yako, anachukua nyota, anachukua nini? Mtu akisema hivyo atakuwa yupo sawa kiakili. Hata leo hii kesho na kesho kutwa ukisikia na mimi nasema oh nangu jamani sikufichini wana. Ile kweli mwanangu nilipopewa gari maisha yangu yaliyumba kweli kweli. Nikisema hadharani basi hiyo siku nikamateni nifungeni kamba. Yule mkali kisha kwa chizi. Mkali kisha kwa chizi. Kwa hiyo kama mtu alisema hivyo, kama kasema hivyo, yule kasha mtu kasha kwa chizi. Sio unaelewa? Hawezi, haiwezekani. Utamfedhesha nabii mkuu wakati mtu ambaye anasaidia watu wengi sana. Kwa watu wengi bado wanahitaji msaada kutoka kwake. Sio jambo zema. Mimi mwenyewe still nahitaji msaada kutoka kwake. Sababu bado sina maisha mazuri. Natamani hata kila siku Joliva anasema bwana mkali mwanangu shika milioni 10 hiyo.
Natamani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya tukio hili, unadhani Nabii Mkuu maumivu yake huenda yamekuwaje? Na leo ni siku ya Jumapili, ibada labda namna alivyoiendesha, je, anaweza kawa labda ameendelea na kutoa briefcase yake kwa ajili ya kuwapa pesa wale baadhi ya watu pale. Leo Jumapili yake Nabii Mkuu, labda unavyoona inaweza kawa imekuwaje kwa upande wake baada ya tukio hili?
Sana hiyo ndio maana na neno nabii mkuu. Yule ni tofauti. Kama ndio maana mara kwanza nilisema kabisa, ili uwe mtumishi wa Mungu inabidi uwe na hekima. Wakati unarushiwa mawe, wewe pale pale kati ya mawe unaenda, unapa chakula, wanakupa mawe, wanakula, afu unaenda kukaa mbele, nenda kunirushia mawe. Huyo ndio maana nabii mkuu. Inawezekana tunavyozungumza hii hivi leo hii akatamani hata kumpatia na gudu la kigari. Anaweza akatamani hivyo. Kwa sababu nabii mkuu ni mtu ambaye maneno tangu anaanza huduma maneno yapo tu, maneno yapo tu, maneno yapo tu. Mambo mengi yanatokea, maneno yapo, matukio yanakuwa yanatokea. Hizi sekeseke au skendo mbaya kwa nabii mkuu ni sehemu ya maisha yake mpaka atakapokufa. Yaani mpaka atakapokufa. Kwa sababu ndo ana ukuu, ana nabii mkuu, amebarikiwa fedha, amebarikiwa vitu vingi. Na mtu mwenye matunda daily unarushiwa mawe. Kwa hiyo ni mtu mwenye matunda atarushiwa mawe sana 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 sana. Yaani kwa hiyo yeye anajua na kashajua, na yeye inawezekana sijafuatilia tu ibada kwa sababu niko hivi busy na interviews nini, lakini unaweza kukuta yuko fresh anacheza na furahi, hata atazungumza tu kidogo, ataendelea kuwasaidia watu, ataendelea kuwapa watu vitu. Watu ambao wanasema mkaloni nyota yake sijui imepotea baada ya kugawi na BMW. Sasa kesho nikashukuta kwa anapiga simu, mwanangu, hebu chagua gari jingine range. Na nitacheka kweli kweli nyinyi.
Lakini mkali wenu tunakumbuka kipindi kile kabla unavyopewa gari ulikuwaga juu kwenye comedy, unafanya comedy, lakini baada ya hapo tumeona kidogo umeingia kwenye ndondi na zile kashikashi za comedy kama zimepungua kidogo. Hatuwezi tukaingia kwenye mambo ya umeingia kwenye ngumi zaidi, yani sasa hivi zaidi ndio unadili na hivyo vitu. Comedy sio sana sana.
Sasa umeona sasa shughuli kanaambia nishaingia kwenye ngumi. Sasa kwenye ngumi mwanangu, kwenye ngumi kuna hela. Mimi nafanya kitu ambacho kinanipa hela. Wewe mwenyewe PTV unasema mwanangu umepungua. Kupungua hivi sio kama maisha yangu mabovu. Ba mimi nafanya mazoezi ya ngumi. Ngumi kuna hela. Mimi sasa hivi professional boxer na nyota na nusu nyota. Natamani mwaka huu nipate hata nusu tatu nyota na ngumi. Ili ufanye vizuri inahitaji mazoezi. Mazoezi yanahitaji wape muda. Ukisema masaa 24 na shoot tu nafanya hivi nitashinda kufanya vizuri kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi bwana gari inaga shida, gari haina shida. Mimi binafsi na gari haina shida.
Ina muda gani gari mkali?
Gari ina miaka zaidi ya 3.
Sasa si ni kama tangu umepewa na uliamua bwana hii kae mbali, mimi sitaki nisogelee.
Hamna, gari haina shida. Gari haina shida kwa sababu ni maisha, sisi mtu za maisha ukiamua. Gari yako ina shida yote.
Unatembelea kwa amani tu.
Kaa ndio kwa amani kabisa.
Miaka mitatu gereji gari kwa umeshindwa kuitengeneza mkali.
Miaka mitatu.
Na boxer kama ulivyosema ina hela, hela unaipata unashindwa kutengeneza hiyo gari na unaiogopa gari.
Hapana, magari yako mengi, lakini ni gari yangu, ni gari ambayo naipenda sana. Sio ni gari ambayo nailinda kweli kweli, sitaki kutembelea mara kwa mara kwa sababu itaharibika, lakini ni gari ambayo naipenda kweli kweli. BMW ni gari ambayo katika maisha ya kawaida ni luxury car, ni gari ambayo katika maisha ya kawaida hata ningepambana kiasi gani, ningechekesha kiasi gani, singeweza kumiliki BMW X5. Kwa sababu ile gari ni kali, zaidi ya Range unayoona, ni kali kweli kweli.
Ulipata kashikashi nayo ulipoipata mwanzo?
Sijawahi kupata kashikashi nayo, sijawahi.
Ni ile ya mwanzo ya kwako ndio ulipata kashikashi nayo.
Ile Brevis ya kwanza nilipata kashikashi nayo, lakini ile BMW ni gari fulani luxury car. Kwanza nikikaa hiyo nikiendesha, traffic anisimamisha naogopa au salama, nikienda sehemu hivi watu wanaheshimu wananiogopa, oya mkali nani ujue undercover, watu wananiogopa. Nasema msiniogope.
Sawa basi, maneno kidogo kwa ajili ya watu ambao wana wasiwasi na nabii mkuu. Ukweli wako unaijua wewe ambaye ulikutana naye kabisa, kwa sababu wambea watasema maneno, lakini kuna ukweli ambao wewe unaujua uliyefika pale.
Mambo ya kidini ni mambo yanaendana na imani kali. Ukiwa na imani kali unaweza katikati ya bahari pale ukatembea kwa mguu. Ukiwa na imani kali unaweza kupita katikati ya moto na usiungue. Ukiwa na imani kali unaweza kwenda kwenye madhabahu yeyote, iwe mbaya kwa fikra za wapumbavu, iwe nzuri kwa watu ni fikra sahihi na isikutetereshe sana chochote. So GeorDavie ni mtu sahihi, ni nabii wa ukweli, anawasaidia watu kweli kweli. Ukiona mtu anazungumza hivi negative, ni yeye tuna akili yake au na depression ya maisha tu. Yeah.
Tutegemee kumuona mkali wenu akiwa na gari yake tena baada labda ya muda gani aliyopata kutoka kwa nabii mkuu ambaye mwenzake Goodluck kashaichoma.
Gari.
Sasa hayo ni maamuzi yangu mimi. Inawezekana msinione nayo milele, pia inawezekana ni mali yangu. Inawezekana mkitoka hapa mkaniona nayo, hiyo ni yangu. Hakuna kitu ambacho sipendi mimi kama kupangiwa maisha jinsi ya kuishi. Yaani usanii usababishe tukapangiwa maisha. Kwa sababu wasanii wengi wanaishi kwa kupangiwa maisha. Tunataka tukuone bwana hivi na mabodyguard, na unakuta mtu ana laki yake moja mfukoni anachukua mabodyguard anaumia. Unakuta mtu bwana nataka tufanye, unafanya vitu show hivi na hivi, hiyo inateta mimi station na maisha. Mimi unaona hapa sasa hivi hapa nimekuja na pikipiki. Mtandao nataka nitoka hapa nachukua pikipiki naendesha, naishi maisha yangu ni fresh brother.
Mkali wenu mwenye BMW X5 anakuja na bodaboda bwana.
X5. Haina shida hiyo, haina ubaya.
Anaiogopa ile Benz.
Benzi tena. Haina ubaya. Mimi niko happy. Mimi naishi maisha ya kawaida, maisha normal kwa sababu maisha ni wewe, maisha ni wewe, maisha ni wewe. Ukisema uishi kwa sababu watu wanataka niishi hivyo, utakuwa uko sawa kiakili. Yaani unaona GeorDavie? GeorDavie ni nabii mkuu ambaye anaishi maisha yake. Mwenyewe mnaongea hivi, mwenyewe mnavyoongea mnaweza mkakaa mkasi, huyu jamaa inawezekana sasa hivi akachukia ukamaindi au ana mawazo. Oya, yule jamaa hawazi. Yule GeorDavie nabii mkuu hawazi, yani anaishi, inawezekana sasa hivi leo kanisani anapiga nyimbo, yani tunacheza, inawezekana akafurahi, watu akanywa soda, akala chakula, yani ana enjoy.
Akafurahi.
Tutegemee basi kumuona mkali wenu tena kwa GeorDavie.
Mara kwa mara hapa yeye kutoka hapa asema atakuwa bado ishaisha. Nataka niende lakini basi.
Okay, baada ya hili tukio alivyochoma gari, kuna simu labda umepigiwa, watu labda wanaongea, kuna wale ambao wanakuaga ndugu zako wa karibu wanakuambia lakini angalia hata kama kweli ulipewa gari, lakini angalia, kwa sababu watu wanatamani, wale hasa ndugu wa ndani wanatamani uendelee kuwa salama.
Hiyo hizo zipo, kuna vitu kama vikitokea hiyo vipo. Hiyo vitu, lakini mimi ni mwanadamu ambaye niko na mimi nina imani thabiti sana mwanangu, na strong imani. Alafu mimi hakuna kitu ambacho naheshimu kama mtu ambaye amekuthamini. Amekuthamini. Mtu ambaye mimi hata nikimpigia mtu, mwanangu nimekwama la umeme usiku. Da mwanangu poa sina kitu kingine kutumia. Na thamini ile thamani yake. Kwa hiyo Devi kunipa gari BMW amenithaminisha. Kwa hata kitokea la kutokea lolote siwezi kuivunja ile thamani kwa kuongea negative things katika mitandao ya kijamii kumhusu yeye. Nitakuwa sipo sawa kiakili. Jamaa katoa kwa mapenzi ya dhati. Na Mungu ambaye namuamini, Mungu ambaye namtumainia, ni sahihi. Ingawa gari sio sahihi basi inawezekana singeweza kuwa nalo mpaka leo, lakini gari sahihi naendesha na survive nalo. Yani he is a good person for myself.
Sawa, tuchukue hapa, tuna assume labda gari ingekuwa na mauzauza. Umeshapewa gari, wewe hujawahi kuwa na gari labda kali kama hiyo. Umepewa gari alafu gari kaanza kuwa na mauzauza, ungeifanya nini?
Gari na mauzauza kwa maana ipi?
Yaani inaleta mambo fulani ya kishirikina. Unajua haya watu hayaonagi lakini tunayasikiaga.
Sasa hapa sasa ningeona ndugu zangu wananichezea.
Kama yapi?
So nisingewaza GeorDavie.
Kabisa.
Ningezaa ndugu zangu hawapendi mimi na ile gari.
Ungeifanyaje sasa gari? Ungeamua kuichoma?
Nisingechoma gari, unachomaje gari?
Unatibu.
Ba mimi hata gari hata siku nikilala hivi nikikuta gari na
Unaitibuje?
Unaliombea kwani mapepo anatokaje?
oa eti.
Hivi mtu akiwa na mapepo anachinjwa?
Hapana.
Ila anafanyaje?
Anaombewa.
Sasa kona kona gari pia
Maji ya baraka mle ndani.
Sasa kama kuna mtumishi kina mtumishi Samo, Samo ni mkana Samo njoo bwana mtumishi wa Mungu.
ingefanyika.
Wa Samo bwana nimekutana naye leo lakini mtu fulani ana hekima sana, nimemkubali. Ni mtu fulani ambaye akiwa anaongea tu maneno yake unajua.
Naam.
Kuna binadamu sometimes wanakuwa na mapepo.
Naam.
Mapepo yanaombewa, yanatoka kuombewa.
Ndio.
Si ndio hicho? Kwa hiyo hata vitu vingine, kwa sababu mfano mzuri sometimes mtu anaweza kanunua gari au kajenga nyumba.
Ndio.
Mimi hapa mimi mamangu Roman Katoliki. Kila ninachokifanya hata ile gari nilivyopewa alichukua kuna maji ya maji ya baraka kanisani kwetu. Anamwagia, anayombea. Kwa hiyo hata mapepo haya, mimi nina mapepo naombewa yanatoka. So ukipata mtu kama mtumishi kama Sam hawezi kukwambia bwana ichome moto hivi na hivi. Sidhani kama anaweza kuruhusu uchome moto. Hii atakupa njia nzuri ya hekima. Ndio maana nilisema kuna watumishi wana hekima na busara. Huyu ni miongoni mwa watumishi wa Mungu wana hekima na busara. Ukikaa ukimsikiliza utajua maneno yake, da jamaa yuko very very right.
Sawa, naomba basi dakika chache na mimi niongee na mtumishi hapa.
Asante sana, mimi naomba niondoke.
Nakushukuru sana kwa
Asante sana. PTV Tanzania. Max. Mtumishi wa Mungu.
Naam.